Habari za asubuhi wanahabari, karibuni katika mkutano wetu. Baada ya kimya cha muda mrefu, maswali mengi, naamini leo tutakata kiu yenu kuu, lakini pia tutawapeni kile ambacho mmekuwa mkikiuliza kwa muda mrefu. Kabla sijampisha Haji kuzungumza, kuna jambo ambalo nataka tu niliweke sawa kwa ndugu zangu waandishi wenzangu, tuelewe. Taarifa tulizokuwa tunazitoa za kutaka kujua kambi ya Yanga wapi, lini na nini zilichanganya kidogo umma na kuibua taharuki
Taa inaniumiza. Taa hiyo inatupiga.
kiasi cha kuonyesha kwamba labda tumetumia muda mrefu sana, watu wamepumzika kwa muda mrefu sana na sisi tupo kimya.
Unaweza ukaipunguza taa? Yes sir.
Lakini kimsingi kisheria ni kwamba hata nyinyi wafanyakazi kila mwaka mnakuwa na likizo ya siku 28, si ndio? Kwa sisi wachezaji wetu na sisi wako entitled kupata likizo ya kwenda mapumziko. Sasa tumemaliza michuano tarehe 2, tukitaka likizo ya siku 28 pale haiwezi kupatikana. Kwa tukatoa mapumziko ya siku 10 kwa wachezaji wote, lakini wale wa nje tukasema walau ziwe 12 sababu wanasafiri kwenda kwenye nchi zao. Sasa ukihesabu tarehe 5 mpaka tarehe siku 10 hapo maana yake ni siku tarehe 16 unapata, au tarehe 17 ndo watu tunamaliza zile 12, watu wanaanza kurejea. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, na sisi tunasema tarehe 18 mpaka tarehe 20 tutakuja kuzungumza, tuweke mipango yetu vizuri, tuambie kambi inakwenda wapi. Kwa hiyo muda mrefu mlidhani kwamba ni muda mrefu, lakini ni siku 10 tu ambazo zilikuwa ziko wachezaji wetu wamekwenda kupumzika, kwa sababu kwa mashabiki wetu kwenye magrupu huko mmecreate tatizo linaonekana kabisa kwamba labda hatuko makini, tumetoa muda mrefu sana kwa wachezaji wetu, jambo ambalo halijapendeza sana. Kwa utaratibu ni huo, siku zilikuwa 10 na hata hivyo ni chache hizo siku 10 kwa sababu tena sio siku za kisheria. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba wakati mwingine tunaporipoti tunatakiwa tuweke vitu sawa sawa ili tusiibue taharuki ambazo zinaweza zikatuchanganya sisi na mamlaka zingine. Kwa baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuwaambia kile tunachotaka kuwaambia leo. Inawezekana ikawa kambi au sio bwana? Inawezekana ikawa pre-season au inawezekana ikawa jambo lingine tu tunataka kulizungumza. Timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri. Sisi wachezaji wetu wanaweza wakaja tu siku hiyo wakakusanyika tu afu tukaenda uwanjani na kikapigwa na mtu akaumia vile vile. Karibu aje uzungumze na wanahabari, tuwahabarishe kile ambacho tumekusudia kuwaambia.
Bana, assalamu alaikum ndugu zangu, rafiki zangu, wadogo zangu. Bahati mbaya na tonsils imenikamata kidogo, mabadiliko ya hali ya hewa, kwa hiyo tania radhi na flu kali, lakini tutajitahidi kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania hususan wananchi kupitia Azam TV na vyombo vingine ambavyo viko mubashara. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatukukutana kwa muda mrefu kuzungumza kwa sababu ya mambo mengi yalikuwepo hapa. Baada ya kurudi kwenye FA tukawa na wiki ya uchaguzi na baadaye tukaanza maandalizi mengine ambayo tufanya kwanza tukae kimya ili tukija kuzungumza tunakuja kusema jambo ambalo nyinyi na Watanzania hususan washabiki wa Young Africans watalielewa vizuri. Alianza kusema katika utangulizi Hassan, ni kweli tumemaliza mechi ya FA fainali Tanga tarehe 2, tarehe 3 tukawa tumerejea hapa Dar es Salaam na wachezaji wengi wakaanza kusafiri kuanzia tarehe 4 na 5, wanaokwenda mikoani na wale wanaokwenda nje ya nchi. Wako ambao safari yao kwenda peke yake kwa maana ya mzunguko wa masiku ni kama siku 2, kwa sababu kwa mfano mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Mali au Mali, labda Diarra ni kwenye mfano hayo, ukiondoka hapa labda na ndege ya jioni ya saa 1 utalala Ethiopia, siku ya pili yake ndio unaunganisha kwenda Bamako. Hata wachezaji wengine wanaotoka labda Kongo, ukiondoka na ile ndege ile ya Ethiopia ambayo ndo mara nyingi tunaitumia, wakati mwingine inabidi ulale Addis wakati tunakwenda labda Lubumbashi au unakwenda Kinshasa na kadhalika na kadhalika. Kwa utakuta wachezaji siku 2, wengine wako njiani, 2 kwenda 2 kurudi. Kwa hiyo kutokea hiyo tarehe 4 5 wachezaji wetu wamekosa mapumziko ya muda mrefu. Na msisahau mwaka huu tulikuwa na msimu mrefu sana. Young Africans msimu uliopita wa 2020-21 amecheza mechi ya mwisho fainali kule Kigoma tarehe 25 Julai. Tarehe 1 baadhi ya wachezaji wetu wakaenda kucheza Kagame, hawakupata mapumziko. Baada ya Kagame immediately pre-season ikaanza na iliyokuwa na changamoto nyingi. Kutokea hapo hawajapumzika hawa mpaka kuanzia tarehe 3 4 ndio wameanza kwenda. Kama binadamu, makocha walitushauri, tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea kesho tarehe 20, na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21 siku ya kesho kutwa. Good luck. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, na sisi management tumeifuatilia na kujiridhisha program ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini kesho kutwa wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season. Wachezaji wote ambao tutakuwa nao msimu ujao kuanzia kesho wataanza kurejea Kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo itafanyika kwenye camp yetu ambayo ina kiwanja kizuri na vifaa bora. Takaa pale, inawezekana walimu wakatengeneza program wakataka mechi za indoor zitakazochezewa pale pale, lakini tukisubiri tarehe 6 ambayo tutakuja kucheza mechi ya wiki ya mwananchi. Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyie mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatutoe kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye kutokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi, ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule, kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Songne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganywa na hao 7 ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu loko wataingia kambini. Loko tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji loko kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Professor Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa AVIC, eh? Pale tuna kila kitu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye program ya wiki ya mwananchi. Kwanza, taarifa njema kwa washabiki wetu. Insha Allah, Mungu akitujalia, wiki ijayo tutazindua jezi rasmi za msimu kabla ya wiki ya mwananchi. Yaani kuanzia anytime kuanzia Jumatatu ijayo, Jumanne, Jumatano tutawatangazia, tutafanya uzinduzi rasmi wa jezi zitakazotumika msimu unaokuja. Jezi za nyumbani, jezi za ugenini, third kit, Lakini kama mnavyojua Young Africans ina mbwembwe mbwembwe, zile je t-shirt zetu, yale matrack yetu yale. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo, na wiki ya mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 August na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza na kwenye jambo kubwa kama lile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli wana ladha kuwataja hata majina yao. Tuombeane uhai na majaliwa, lakini itakuwa tukio kubwa sana safari hii. Pengine labda inaweza ikawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika, na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga, wasanii watakaotumbuiza, burudani zitakazokuwepo na mambo mengine ya ambayo yanakuja kutokana na ukubwa wa Young Africans. Lakini mwisho kabisa niwaambie, we are ready kwa ajili ya next season ambayo inaanza rasmi tarehe 21 kwenye camp ya Avic. Tupo tayari kwa maandalizi, lakini tupo tayari kwa next season. Inshallah tumejipanga. Ahadi yetu nini tunakuja nayo? Mwaka jana tulikuja na the return of the champion, eh? Si ndio? Si iliweka.
Ni sana.
Tutakuja na kitu kingine kitawaka zaidi. Hizi kauli mbiu, hizi slogan huzisemi tu kwa sababu lazima ukakae kidogo muombe Mwenyezi Mungu, sema naenda kuambia waandishi neno hili, naomba hili neno lisimame na lishinde. Basi inshallah, ngoja tukifanya press ijayo tutakuwa tunawaambia tunakuja na nini na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Lazima tuje na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Tania radhi kama nilivyowaambia leo hali yangu mahmum, nimejitahidi tu hata kuzungumza. Kifua, tonsillitis, flu, takuwa ameniroga makolo, lakini ni sifi kibwege, nipo tani. Asanteni sana wanahabari. Kama kuna maswali basi
Jamani, asanteni. Karibuni kama kuna maswali. Nadhani mmeelewa. Kempu Dar es Salaam, AVIC Town. Inaanza tarehe 21 kama tulivyosema. Na hii imezingatia mambo mengi. Tuna wachezaji 8 timu ya taifa ambao ni kikanuni wale wachezaji 8 ukianza na Abdultwalibu Msheri pale na Shomari Kibwana, timu ya taifa inaweza ikacheza na wachezaji 8 kwa sababu wanaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo tuna wachezaji 8 wako timu ya taifa ambao wanamaliza majukumu yao tarehe 28. Kwa hiyo mkisema mnaanza kuyumba yumba hivi, maana yake mnaweza mkajikuta mnakwenda kwa mafungu mafungu afu msikamilishe mnaolitaka. Kwa hiyo karibuni kwa maswali. Niona kuna mkono hapo, karibu.
Asante. Taarifa zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Young Africans mlitamani kwenda kufanya kambi Uturuki, lakini kwa sababu mbili tatu imeshindikana, na mliingia mkataba na moja ya kampuni kwa ajili ya kuandalia maandalizi ya hiyo kempu yenu, na ikasemekana kwa kuwa mmeshindwa kufika, mmefunguliwa kesi FIFA kutokana na makubaliano ambayo yalikuwepo. Hili kama uongozi likoje? Tunaomba ufafanuzi.
Asante, tunaweza kujibu yale ambayo una ushahidi nayo. Kama mwandishi umekuja na hizo dokumenti, kesi ni hii, mlibuku hoteli hii na nini, tunaweza tukakujibu. Lakini kama ya kuzungumzwa tu, jamani jamani jamani.
ngoja tukusaidie.
Pia.
Iko hivi. Ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki. It's true.
Na tulifanya maamuzi haya mapema sana, lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, wakati tunamaliza nadhani mechi, kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka kule tarehe 15. Yaani tumalize FA tarehe 2, tarehe 3 Dar es Salaam, tarehe 4, 5 watu waanze kusafiri, alafu tarehe 15 timu iende Uturuki. Manake lazima warudi Dar es Salaam kati ya tarehe 12, 13, 12 au 13, sababu ya maandalizi ya visa na nini. Kwa wachezaji mngewapa only siku 7 8. Makocha akatushauri tuongeze angalau kalikizo kidogo kwa karefu. Kama nilivyowaambia mwanzo wa mazungumzo yangu, wachezaji wengi wa Yanga hawakupata muda wa kupumzika kwa msimu uliopita wote, hawakupata likizo. Baada ya mapendekezo haya tuka cancel safari ya Uturuki kwa mujibu wa taratibu. Na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za kucancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, hakommunicate na mtu mwingine yoyote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga, sawa. Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari ya Uturuki. Unajua mwaka jana Yanga ilikwenda Morocco, nafahamu, tukaandika maneno mengi sana na kusema vitu vingi kwamba pre-season ya Yanga ni feki, umekaa siku tatu tu. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuendeke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja, mfano unaondoka tarehe 22 hapo, unafika tarehe 22, ndege hapa inatoka saa 9 usiku, saa 7 saa 6 huko Istanbul. Tarehe 22 hiyo imekufa. Unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo ilifanya tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana. Na by the way, mwaka huu kuna jambo kidogo limejitokeza. Unaweza ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu ya hali halisi. African Clubs Champions zote
Siko nyumbani.
ziko nyumbani. Raja Casablanca wako Casablanca, Vipers wako Uganda, Red Arrows wako Zambia, Young Africans wako Tanzania,
Mamelodi wako Mamelodi.
ha? Mamelodi wako South Africa. Wengi waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship. Ndio maana amewahi kwenda sehemu ambazo kusema kweli kwa niwaambie, ilikuwepo nia ya kwenda Uturuki, na sio hivyo, tulifanya approach nyingi. Tulitaka kwenda Uturuki, wakati mwingine tulifikiria kutaka kwenda Algeria, wakati mwingine tulifikiria vitu vingi, tulifikiria kwenda Morocco, something like that, lakini tukaangalia tukaona as long as sisi ni defending champions, tuna kiwanja kizuri, tuna proper training ground, Tuna facilities za kufanya pre-season camp.
Marekani.
Why tukaona risk hizi za nini? Kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo hao wanaotudai, kama wanatudai basi wawasiliane na club. Wakiwasiliana pembeni pembeni huko, hakuna atakayeweza kuwalipa kama kweli, isipokuwa ni uongozi wa Young Africans. Swali lingine.
Lakini waandishi na tuwe tunajiongeza. Mtu akija kukwambia hivyo akuonyeshe na ile proof, ili unapozungumza mwandishi uwe una legitimacy hata ya kuhoji basi. Sababu unahoji tu, oh, ziko mtandaoni, ziko mtandaoni. Kama hivi anakwambia hakuna proper document ambayo imekuja. Sasa mnajibuje kwamba tunadaiwa? Akikuletea story mwambie bwana nipe proof. Wewe ukija kunihoji njoo na ushahidi kwamba hii hapa document bwana nimepewa. Si ndivyo tunavyofundishwa hata mashuleni?
Na katika dunia hii ndugu zangu, haipo taasisi yoyote isiyodaiwa.
Swali lingine.
Ukiona taasisi haidaiwi, ujue ni taasisi mfu. Dude kubwa kama ile Yanga likose kudaiwa. Yaani nani hadaiwi? Taasisi gani haidaiwi? Labda watu ambao wa kawaida, lakini taasisi kama Young Africans tutakosa kudaiwa. Tena katika madai kama hayo ya kwamba mlifanya booking na nini, vitu genuine kabisa. Nashangaa wengine wanavikuza wanafanya ni big issue. Nani hadaiwi? Fadhali sisi tunadaiwa mambo kama hayo ya kufanya. Kuna watu wanadaiwa mpaka kodi za nyumba. Kuna watu wanadaiwa ada za watoto. Vitu ambavyo vya kawaida. Kwa hiyo ni vitu genuine tu. Wala misioni asiyedaiwa huyo ni mfu. Unawezaje kuwa taasisi kubwa kama Yanga idaiwe?
Karibu swali lingine, nimeona mkono.
Swala la kocha na mkataba mpya, pengine tuambie swala la kocha na mkataba mpya.
Kocha tutaendelea naye na tutawapa taarifa rasmi, kwa sababu hizo ni vitu kama tulivyokuwa tunaachia vya Aziz Ki na nani na nani na Morrison, kwa hiyo tutaiweka. Lakini kwa kifupi ni kwamba anaendelea kuitumikia.
Anaendelea.
Hakuna kocha wa Afrika hii au duniani yuko sasa hivi ambaye Yanga Nabi ataendelea. Kaka, hawa watu wako katika club sahihi, club iliwapa furaha na wapa mataji. Kwa hiyo Nabi tutaendelea naye, lakini tuta update hiyo story yake kupitia ule utaratibu wetu, tunafahamu. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa staff wa benchi ambao mikataba yao imeisha, lakini wote karibu tunaendelea nao.
Swali, karibu.
Tulikuwa tunafahamu kwamba mkataba wenu na wadhamini wakuu ulikuwa unaisha mwishoni mwa msimu. Sasa pengine mnaendelea nao ama la, maana tunaona bado wapo.
Yes, SportPesa tunaendelea nao. Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sijui wanajiongopea nani, tadhani TRA hawaoni.
Wameweka mzigo mkubwa.
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga tutakuja tutaeleza mkataba huu wa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, ukifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa balozi wa SportPesa. Ikifika tarehe 23, 22 chumo ni message ni hela nyingi. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tutaendelea nao inshallah.
Swali lingine tumalize. Tumemaliza maswali.
Sasa niwaalike, niliomba tukutane na nyinyi kwa ajili ya gathering baina yetu na waandishi. Bahati mbaya sana ndio kama hivyo changamoto zilizotokea hapa Julai, sikuweza kufanya hilo jambo, lakini naomba Mungu akinijalia, akinipa afya njema, basi angalau Jumaa siku yenu nzuri ipi? Mnaenda kazini au natafuta weekend?
Tukae kidogo, tupige porojo, tule hapa mpunga kidogo. Tumefanya kazi nzuri kwa mwaka mzima. Niwashukuru, tuwashukuru kwa maana idara ya habari, uongozi wa Yanga, mmefanya kazi nzuri ya mpira, mmeusemea mpira, mkuisemea Yanga peke yake. Changamoto zipo, wote tumezipitia, lakini lazima tukubaliane, na hii ni utamaduni mzuri. Watu mkikaa mwaka mzima mmefanya vizuri, basi angalau mnapongezana japo kwa kunywa juice. Kwa hiyo mtanielekeza aidha iwe Jumapili ama Jumatatu, urahisi wenu,
Watoe taarifa, tutawasiliana nao.
au mtawasiliana na Hassan basi, afu baadaye mtaniambia sawa. Piga kidogo angalau nyama choma nini, sawa, kaniki uje kuchukua kidogo, unajua hali yako mahmum, utakuja kuvuta mzigo. Jamani, asanteni sana.
Jamani, shukrani.
Asante.